Sitakuwa na maneno mengi zaidi ya shukrani kwa kufika kwenu.
Naam, mtazamaji, karibu kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu vya semina ya Prota kupitia chaneli yako mpya kabisa ya Bamaatv, ubunifu asili yetu.
Lakini utakuja kwenye Prota Steel huko ni blur kabisa, inakuwa na kitu kinaitwa interconnection. Chukua beam namba 1, i-click alafu offset kwa kwenda kulia kwa 90. 900, yes. Sentimita 90, futi 3. 90. So na offset shift F2. Code practice ndio itakupa hizo nani zako.
Tupo makao makuu ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Rais wetu kipenzi mama yetu Samia Hassan Suluhu jijini Dodoma.
Loading, rudi tena kwenye general bar. Ukirudi kwenye general, rudi hapo chini kwenye neno lililoandikwa kwa kizigua insert shade. How to insert your slab.
Academy. Leo tunakuletea semina iliyotayarishwa na Injinia Mohamed Kilumbi wakishirikiana vyema na timu nzima ya Kilumbi Engineering Skills Academy.
Maana ili dirisha lako liguse kwenye soft ya beam kule, chukua ile 2550, yani 2.55, toa hiyo height ya dirisha lako hapo 1.5. Utapata
Semina hii inawahusisha wahandisi wote nchini na semina hii ni ya Prota.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, popote pale ulipo, Afrika ya Mashariki, Afrika nzima na popote pale. Tuko Dodoma na katika star wetu wa leo pia atakuwa na mainjinia wengine pia tutakuwa naye Mohamed Kilumbi kujua vitu gani anavifanya katika taswira nzima ya kazi yake ya uinjinia.
Injinia Mohamed Kilumbi alikuwa na haya ya kuzungumza kuhusiana na mapokezi ya semina hiyo kwa wahandisi.
Kama kawaida.
Heri ya mwaka mpya.
Kama wewe na pia.
Wanasema mainjinia bana wana akili nyingi sana.
Sisi hatuna akili nyingi ila tuna uwezo mkubwa wa kufanya mambo. Inatakiwa iende haraka. Kwa hicho ndio kilichofanya sisi tuweze kuleta kitu kama hiki.
Kipi ambacho sasa ambacho unakitengeneza kikubwa? Tumeona kuna kozi nyingi ambazo umezitengeneza hapa, kuna swimming pool designing, telecommunication tower na vitu kama vile. Inakuwaje?
Ni kwamba kama nilivyozungumza, industry inakwenda haraka, na ni kwamba kutokana na kwenda haraka sisi tumeona tuje na mfumo wa kisasa, mfumo wa software. Muda wa zamani tulikuwa tukidesign kwa mbao, maana unachora mchoro unakuwa kubwa sana, muda unakuwa mwingi, unasema upembuzi yakinifu haujakamilika, kila siku unakuja na majibu haya. Lakini hivi sasa unaingiza jengo kama tulipo hapa ndani ya lisali moja umemaliza. Kwa hiyo hicho ndio tunafanya sisi.
Kitu kipi ambacho kitakufanya uwajenge wa Tanzania pia na pia wadau wengine, kwa sababu wengine wanaona kazi ni ngumu, wengine wanasema bwana, kuingia katika engineering unatumia muda mwingi sana.
Naam.
Kwa wazazi ambao wanakuangalia sasa hivi na Tanzania inakuangalia, engineer.
Kimsingi sisi tunavutia watu ambao wanahitaji kuingia kwenye engineering, kuiona hii fani ni iwe fani kama ya kawaida, kama ulivyokuwa mwanamuziki hivi sasa. Na maana ukija kwetu sisi tunakujengea uwezo, hata kama uwezo wako ulikuwa mdogo, ndani ya masaa machache unakuwa na uwezo wa kuperform. Yeah.
Okay, nilikuwa nataka kujua kuhusiana na changamoto ambazo nyinyi mnapitia. Wengi sana wanapenda kazi ambazo wanapitia zina changamoto, kwa wewe binafsi na pia ambao wanatutazama.
Sisi kwetu changamoto ni fursa, kwa maana zamani tulikuwa tunazungumza kama hivyo, upembuzi yakinifu bado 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 bado.
Lakini hivi sasa unaingia, unakaa kwenye software, una design daraja lako, una design jengo, una design chochote kwa muda mfupi, una produce, unakwenda kuchukua budget, unatangaza tenda.
Na tukiangalia katika kujifunza kunatumia muda gani?
Kujifunza sasa ni uwezo wako, capability yako, lakini
Endelea kusubscribe chaneli yetu hii mpya kabisa. Jina langu ni Shukuru Chambuso na hii ni Bamaatv, ubunifu wa asili yetu. Asanteni sana.